Hi guys, habari zenu, mnaendeleaje jamani? Poleni na majukumu ya kila siku na mitikasi mingi ya mitaani mnayopitia. Ya, mimi kama Chocolate TZ nafuatilia Sadi TV, napata vitu vizuri. Alafu kuna mambo mengi mazuri yameandaliwa jamani. Yaani kama unataka update zetu, matukio, heka heka, mikiki, mitikasi yote unayapata hapa Sadi TV. Usisahau kusubscribe, ku like na ku comment.
Vipi wapenzi wa Sadi TV, leo tuko hapa kama unavyomuona mdada mzuri, ni mzazi kama gisi unavyomuona gisi amependeza. Vipi dada?
Poa.
Uko poa? Mama nani vile tena?
Mama Sebastian.
Mama Sebastian. Vipi lakini ulipata changamoto gani ulizopitia kwenye kipindi cha ujauzito?
Nilichoka sana, mtoto alikuwa anasumbua. Kwenye uchungu nilihangaika nikaa siku 4 hospitali, lakini namshukuru Mungu nimejifungua salama.
Hivi kipindi ulivyosikia kwamba uko mjamzito ulijisikiaje wewe?
Nijisikia raha sana tu kwa sababu ni wengi wanaotamani kupata watoto hawapati, lakini mimi nimepata hiyo nafasi.
Alafu kipindi sasa ulivyopata machungu ukatamani ufe ama ukatamani uzaezae faster?
Yani nizae tu fast, maana yake sio yani nilichoka sana, niliumia sana kwenye machungu.
Kipindi ulikuwa mjamzito kipi ulikuwa unataka mume wako akufanyie?
Aende natembea tembea, nilikuwa sitaki atembee.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unataka tambae.
Tukaekae tu si wote wawili pale.
Kipi ulikuwa unapendelea hasa kipindi ulikuwa mjamzito? Kipi ulikuwa unataka hasa, yani siku kama isipiti hivi bado hujakiona uweze ukajisikia fresh?
Labda udongo tu, kabla sijala udongo basi. Kama sijala udongo sijisikii sawa.
Udongo, kwa hiyo hata mume wako hata kama akienda ukikula udongo maisha yanasonga mbele.
Anasonga mbele.
Sasa kwa hiyo hapo. Okay, tumefurahi sana Mama Sebastian. Sebastian jina la nani?
Jina la Director Sebastian nani
Director. Kwa nini asio baba mkwe?
Naye ni baba mkwe ndio maana amepangwa.
Baba mkwe ndo kakuzalia mme au?
Amna, ni mdogo wake na baba mkwe.
Mdogo wake na baba mkwe. Kipindi mnatongozana wewe na mme wako, ulikuwa unapenda kitu gani akwambie hasa?
Ananiambia tu ananipenda.
Akikwambia nakupenda ndo nakuvunjika moyo kabisa?
Hivyo tu.
Alafu kitu gani ulikuwa unavutiwa nacho kwake?
Macho.
Macho? Kwa hiyo mtaki yeye unataka macho?
Macho.
Okay, vizuri sana. Hongera dada yangu. Ulijifungua vizuri.
Salama kabisa bila matatizo. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kitu gani kilisukumia mpaka ufanye siku 4 upo hospitalini?
Magonjwa ndio alianza kuja, malaria ndio alianza, ndio maana nikafanya siku 4.
Haya, hongera sana Mama Sebastian, tunafurahi sana na hongera sana. Vipi unamwandalia nini mume wako? Maana umemletea mtoto, kipi tena unamwandalia?
Mwingine tena atakuja.
Wa kiume tena.
Hata akiwa wa kike, hata akiwa wa kiume sawa tu.
Ya, tunashukuru sana hapa leo tuko na Mama Sebastian.
Hi guys, habari zenu, mnaendeleaje jamani? Poleni na majukumu ya kila siku na mitikasi mingi ya mitaani mnayopitia. Ya, mimi kama Chocolate TZ nafuatilia Sadi TV, napata vitu vizuri. Alafu kuna mambo mengi mazuri yameandaliwa jamani. Yaani kama unataka update zetu, matukio, heka heka, mikiki, mitikasi yote unayapata hapa Sadi TV. Usisahau kusubscribe, ku like na ku comment.